Wa kaunti ya Nairobi imeendelea kwa siku nyingine. Safari hii kiongozi wa wengi katika bunge hilo akifurushwa baada ya kutofautiana na spika wa bunge hilo Beatrice Elachi kuhusu mswada wa kukusanya fedha Nairobi. Haya yanajiri siku moja tu baada ya gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko kufeli kutoa stakabadhi muhimu kuhusu utumizi wa fedha katika kaunti hiyo mbele ya kamati ya Seneti.
Irregularity is because the first sitting, the first special sitting that was done to pass the what is called the sessional paper was not called in the right manner. That alone makes the process illegal ab initio. Because when the sitting, we are on recess. So technically you cannot have a sitting unless it is requested through the procedure which are laid down in our standing orders. Let us restart that process even tomorrow, but we do it in the right way so that it is not challenged.
Hatutakubali kuwa kila saa tunaambiwa rais amesema. No, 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 we cannot allow. Hata leo amethreaten watu. Madam Speaker, tumekuwa board meeting hapo, akathreaten watu. Akasema hii mambo ya president aliassent juzi ya kurecall MCAs kama to toe the line itaanza hapa Nairobi. So sisi tunasema rais tusaidie, kwa sababu ule mtu tulidhani tumerudisha atusaidie, alete sanity in the assembly. Sasa yeye ndio anamaliza sanity Nairobi.